Wakizungumza katika hafla ya upanzi wa miti walipoadhimisha siku ya mazingira katika shule ya msingi ya Mulala, kaunti ya Makueni, wadau wamesema ipo haja ya kulinda chemichemi za maji, huku vijana wakitakiwa kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kulinda mazingira ili kuboresha uchumi wa taifa kwa manufaa ya afya bora.
My fellow teens, youths, that parent at home, plant that one tree. It will make a huge difference to the environment. Generation restoration, together we can.
Intending to plant across at least the next 18 months to plant 130 fruit and agroforestry trees.
Huko pwani, chupa za plastiki zingali changamoto kubwa katika kuboresha mazingira ya baharini. Wadau wa mazingira wakiongozwa na afisa mkuu wa idara ya mazingira kaunti ya Mombasa, Pauline Oginga, wameshinikiza kudhibiti kwa plastiki na maji taka ili kuhifadhi mazingira na viumbe wa baharini.
Tunajua fika kwamba hizi vitu vya plastiki vinaua, especially marine, kwa sababu ni vitu ambavyo haviozi wala haviwezi kuharibika. Kwa hivyo kule kuua kwa marine ni jambo ambalo tunaanza kuadvocate kwa wananchi ambao wamezoea kutumia fuo za bahari kama majaa ya taka.
Tunahimiza kila mmoja, wakati unapotupa unatumia chochote ambayo imewekwa kwa plastic, hakikisha imekuwa segregated. Ndio sababu kama County Government of Mombasa tumeanza piloting ya sorting ya waste segregation.
Katika kaunti ya Kajiado, wadau wanaojumuisha makundi tofauti ya wanamazingira huko Kajiado Kaskazini wamepanda zaidi ya miche 2000 katika msitu wa Ololua ili kuongeza idadi ya miti na kuboresha mazingira. Wadau wa mazingira wamehimizwa wazingatie aina ya sawa ya miti wakati wa upanzi kwa manufaa ya baadaye.
Here, this is a part that originally was grabbed, and as you can see, we are still having activities going on for the last 2 years, planting more indigenous trees to better the forest and to bring it back to where it was as it was before.
It's also a moment for us to reflect and see the action that we have done in the last 50 years. Every year since 1973, people have planted trees, people have gone out to create awareness, but the degradation still continues. Maybe we need to think about a new way of doing things or do it in a different way so that we can actually be able to create a change, because the continued degradation of the environment undermines our own livelihood.
Kaunti ya Kisumu nayo haikuachwa nje katika maadhimisho ya siku hii. Waliozungumza wametaka juhudi zinazolenga kulinda mazingira ziongezwe ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni.
This day gives us an opportunity to reflect on the state of our environment and take stock of gains made in conservation campaigns, especially in improving the forest cover to address the worsening global warming. The time to save our environment is running out, because with every additional increment of global warming and climate changes, the risks become worse.
Just very, very important for me, and I think for each of us, to think about how we're taking care of our environment. Water is necessary for human life. And so it is incumbent upon us as inhabitants of this earth to make sure that we are taking care of those water resources.
Robi Omondi, K24.